Tukianza na gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa inayosema Werema ang'oka, ajiuzulu, asema ushauri wake escrow haukueleweka. Rais Kikwete aridhia, amshukuru kwa utumishi wake. Na habari nyingine inasema Nape apongeza wapinzani, CCM yatikisa kwa Mbowe, Lipumba, ngome ya Kafulila ya vurugwa, yaachiwa kijiji kimoja. Tukiangalia gazeti la Majira, matokeo sakata la escrow, Jaji Werema aachia ngazi, adai ushauri wake katika escrow ulichafua hewa. JK akubali aondoke, amshukuru kwa utumishi wake. Uamuzi kwa vigogo wengine wasubiriwa kwa hamu. Habari nyingine inasema Nape tumepata upinzani, asema dosari zimepunguza ushindi wa CCM, ataka waliovuruga uchaguzi waadhibiwe. Habari nyingine inasema fuso la pinduka, watano wafa, ni habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na Ukawa wabomoa ngome ya CCM Sikonge. Na habari nyingine inasema Lipumba, JK mfute kazi Pinda na ghasia. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Katika gazeti la Jambo Leo, escrow ya mng'oa Werema, aamua kujiuzulu, asema amechafua hali ya hewa. Na habari nyingine inasema majanga uchaguzi serikali za mitaa, achinjwa akisherehekea ushindi wa mke wake. Mwenyekiti Chadema charangwa mapanga, watu 10 kortini kuvuruga uchaguzi. Katika gazeti la Raia Mwema lina habari kubwa inayosema matokeo serikali za mitaa, CCM maji ya shingo 2015, Mbowe ghasia afukuzwe, Ukawa ya ng'ara. Tanzania yaweka msimamo kuhusu spika wa bunge la Afrika Mashariki. Katika gazeti la Uhuru limebeba habari kubwa inayosema matokeo ya mtikisa Mbowe, ngome za upinzani za vurugwa, Nape hizo salamu kwa Ukawa, Mrema Mbatia wapotezana, escrow sasa ya mliza Kafulila, CCM yalia na dosari za uchaguzi. Habari nyingine inasema mengi awageukia Wasira, Masele na Maswi. Katika gazeti la Tanzania Daima lina habari kubwa inayosema CCM wavurugana, Nape amvaa waziri ghasia kwa kusababisha anguko la CCM, wambebesha zigo Kikwete, wataka NEC ya dharura. Habari nyingine inasema Profesa Lipumba, Pinda ni mzigo, hafai kuwa rais. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema escrow ya mng'oa Werema, ambao hawajachukuliwa hatua Anna Tibaijuka, Sospeter Muhongo, Eliakim Maswi na wengineo. Na habari nyingine anasema wapambanaji wasema haitoshi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inayosema Werema ajiuzulu kufuatia sakata la escrow, na wasomi wapongeza uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa ni jaribio la demokrasia ya kweli. Na habari nyingine inasema Daa yajipanga kupitia mikataba ya mafuta na gesi ili kuiboresha na kuvutia zaidi wawekezaji. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti hilo la Daily News lina habari kubwa inayosema kufukuzwa kwa kocha Maximo kwapokelewa kwa hisia tofauti. Timu ya cricket ya Dar yapoteza kwa Zimbabwe. Na habari nyingine inasema Kusini Pemba yaifunga Kusini Unguja. Katika gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Tambwe alamba milioni 34 Yanga, apewa mshahara wa milioni 3.4 pamoja na nyumba ya kuishi. Vlan Pluijm atamba kurudisha ubora Yanga. Simba, Yanga, Azam FC za chemka kwenye usajili. Gazeti la Tanzania Daima wafurahia Maximo kutimuliwa Yanga. Mliberia Serunkuma safi. Mamia wa mzika Shem Karenga. Katika gazeti la Uhuru, Tambwe ajibu mapigo Simba. Na habari nyingine katika picha inaonyesha mazishi ya Shem Karenga. Kinondoni yampa shavu Diamond. Na katika gazeti la Raia Mwema upande wa michezo, habari kubwa inasema rais wetu asivae tena jezi ya kigeni. Hiyo ndio habari kubwa katika gazeti la Raia Mwema. Katika gazeti la Jambo Leo, niseme nisiseme, Maximo ametoka, Pluijm ameingia. Owino amnusuru mwenzie Simba. Kiiza Tambwe wavuna fedha Yanga. Gazeti la Majira, Maximo msaidizi wake Emerson wafungashiwa virago Yanga, Coutinho asalimika kuendelea kukipiga na wanajangwani hao. Dirisha dogo la usajili la fungwa rasmi. Katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Pluijm atua, Maximo afukuzwa mazoezini. Maelfu wa mzika Shem Karenga, Mliberia apata ITC, Moshid asubiri Simba. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Tambwe nitafunga kuwaonyesha Simba, apewa jezi ya mabao yake Simba Sports Club. Yanga yampa milioni 78, mwenyewe afunguka. Pluijm tulieni, nimekuja kazini. Okwi aongeza mkataba mwingine, Simba yasajili beki usiku mnene. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema Rooney tunautaka ubingwa England, na habari nyingine inasema Arsenal robo fainali Ulaya, Chelsea, Man City, Atletico Madrid yamtaka Torres. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Pluijm aanza mambo Yanga, sababu tano zilizomwondoa Maximo Yanga hizi hapa. Tambwe Firi angeua soka langu. Man City Barcelona wanatuhofia. Fabregas amwagia sifa Mourinho. Kifaa kingine cha tua Msimbazi. Gazeti hilo la Dimba ukurasa wa nyuma, The End, Henry atundika daluga rasmi. Fabregas amwagia sifa Mourinho na Pellegrini adai Barcelona wanaihofia Man City.